Kuchukua mpaka kwao, akawa bibi ya my brother in law. Kwa hivyo hapa nikiwa hapa, hapa ni nyumbani kabisa. Na umuthi nĩ tũraugĩte nĩ tũgũka mũthenya wa athuri, specifically tumlete His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwa hii siku ya muhimu sana ya wazee wa kanisa ya PCEA ambayo inakuwa celebrated all over the country. Na bahati Kioni alikuwa na koti yake kwa gari na tai. Mimi tupigie makofi. Yeye anakuwa na briefcase kwa gari. Mimi tulikuwa Bungoma by the way. Jana tulikuwa Kakamega, tumekuja na ndege tu saa hii. Mimi yangu nilisahau, niliambia mama akuje, sasa sijui. Lakini hata mimi nakuanga na koti na tai. Your Excellency, ile koti unaniangaza ile ninavaa ingine, sasa hiyo inakuwa wazee wa kanisa. Mimi ni mmoja wao na tumefurahi sana vile tumekuja. Ile kitu tu tungetaka kusema ni ya kwamba vile mmekuwa mkiona tu kwa runinga, tunaenda kila pahali, mmesikia tulikuwa pahali ingine. Ni kwa sababu hiyo muda umefika. Tumeona vile nchi imekuwa ikiendelea kutoka siku ya uchaguzi. Sisi tukawa tumegawana sana, watu wa mlima, watu wa Mount Kenya, na sasa ikawa pia ile serikali tulichagua ni kama ilitupinduka. Sasa ikawa ile maagizo yote, mimi nilikuwa ndani by the way. Sisi ndio tuliongoza kampeni ya kuchagua Mheshimiwa Ruto. Lakini saa ile tulimaliza uchaguzi akapiga about turns, tukaona kama ile Ruto original tulikuwa naye sasa sio hiyo tena. Wale maagizo yote tulikuwa tumefanya kwa mama, kwa mama boga, kwa watu ya boda boda, kwa mahustlers, yote ikawa hakuna kitu kama hiyo. Alafu pia mambo ingine ilikuwa imeagizwa ya muhimu sana, hakutakuwa na extrajudicial killings. Hiyo mambo yote tukaona tena wamepinduka. Sasa sisi tukaamua hiyo serikali vile inaendelea, tuka withdraw. Tukatoka kwa hiyo serikali na roho yote, na tukatoka kwa UDA. Tukaona yule mtu ambaye anajua vile serikali inaongozwa na wakaongoza na Mheshimiwa Kibaki, sio mwingine ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio mnatuona sisi tunazunguka na yeye, na nyinyi wote mnajua vile Kibaki aliongoza serikali. Sasa yule mtu anajua kabisa ilikuwa inaongozwa namna gani na vile watu wanaweza faidika, sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩ tũraiguithania rĩu ũcio nĩwe tũkoretwo tũgĩthiĩ nake nĩgetha twĩbange, tujipange 2027, kwa sababu hata wale wengine wanajipanga. Kwa hivyo sitaongea sana kuzidi hapo. Nataka tu kuintroduce wale watu tumekuja nao. Tafadhali amkeni tu wale sio elected, wa wengine watu ya kutoka mbali. MCAs akina Musangi, amkeni tu muwave kidogo. MCAs amkeni, amkeni MCAs muonekane wote hao. Hao wote ni ma MCAs. Wengine ni wa Nairobi, wengine ni wa Machakos. Huyo ni wa Kitui, hao wawili ni wa Kitui, huyu mwingine Makueni, huyu mwingine ni MCA Musangi wa Nairobi. Hao wawili ni wa Kitui. Haya, huyu ni wa Kariobangi North. Huyu mwingine ni Pipeline, huko Pipeline kweli. Na huyo pengine ni kutoka Machakos. Haya, ndio. Alafu hapa tuko na senators, Senator Wambua. Senator Wambua, kuja usalimiane. Unajua watu wanakupenda sana kutoka siku ile ulidefend Gachagua kabisa huko kwa Senate. Watu wanakutambua.